Tunaishi katika ulimwengu ambao umebadilika sana. Huwa najaribu kumfikiria babu yangu miaka hiyo, huwa namuonea huruma sana. Namuonea huruma kulinganisha na fursa na vitu mbalimbali ambavyo tunavyo katika ulimwengu wa leo. Kwa mfano tukizungumzia fursa katika upande wa kibiashara, tukizungumzia fursa katika upande wa fedha, tukizungumzia fursa katika upande wa utendaji na ufanyaji wa kazi, tukizungumzia fursa katika upande wa kivipaji, kunoa vipaji, kuviendeleza, tukizungumzia fursa kwa upande wa mtandao na hasa mtandao wa intaneti. Ukweli ni kwamba kuna vitu viwili ambavyo nadhani sisi vijana ambao tumepata bahati ya kuishi katika ulimwengu wa leo tunapaswa kuvichukulia serious na kuvipa umakini mkubwa sana. Na hivi vitu sio vingine, ni moja, internet, na mbili ni simu. Hizi simu tulizo nazo zina uwezo mkubwa sana, na nimekuwa nikiongea hili mara kwa mara kwamba simu hizi tulizo nazo zina uwezo mkubwa kuliko hata kompyuta iliyopeleka mtu mwezini. Hebu fikiria mwaka 1969, tukirudi nyuma mpaka huo mwaka, alafu ndio mtu anaingia pale mwezini. Ile kompyuta waliokuwa wanaitumia uwezo wake ni mdogo sana ukilinganisha na simu ambayo wewe unaitumia kuangalia video hii hapa sasa hivi. Sasa mbali na haya maendeleo yote, mbali na hivi vitu vyote vizuri, mbali na kwamba unamiliki kifaa kizuri na kifaa bora kabisa hapa duniani, lakini bado umekuwa hukitumii vizuri, bado umekuwa hukitumii kwa manufaa. Umeona? Kwa hiyo maana yake kuna shida sehemu. Na ndio maana nikwambia kwamba kuna vitu viwili ambavyo sisi vijana katika ulimwengu wa leo tunapaswa kujivunia. Moja ni intaneti na mbili ni simu. Hivi vitu vimemwezesha kijana yeyote aliye katika mazingira yeyote kuweza kufanya mambo makubwa na makubwa sana. By the way, kabla sijaendelea, ningependa kujulisha kwamba siku sio nyingi nimezindua kitabu changu kinaitwa Fursa ambazo vijana wa siku hizi wanachezea na jinsi ya kuzitumia kwa manufaa. Na moja ya vitu nilivyoeleza ni hivi hapa. Lakini anyway, tuendelee kwanza. Sasa hii simu inaweza kukusaidia nini? Na hii intaneti inaweza kukusaidia nini? Tuanzie hapo. Tujibu kwanza hilo swali alafu tuendelee. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kwa babu yangu au pengine hata babu yako au babu yeyote ambaye unamfahamu. Miaka hiyo ya nyuma, babu yangu mimi alipokuwa akitaka kunoa kipaji chake, tuseme babu yangu alikuwa ni mwimbaji, alikuwa na kipaji maarufu sana kabisa cha kuimba. Angeweza kutumbuiza yani mpaka mtu ukabaki hata baada ya yeye kuwa amemaliza kutumbuiza. Njia pekee ya yeye kunoa kipaji chake na kukifanya kipaji chake kiweze kujulikana ilikuwa ni kupitia vyombo vya habari, redio, TV, runinga, magazeti, si ndio? Nje na hapo angeweza kunoa kipaji chake, angeweza kuimba, lakini mara nyingi tu angeishia kujulikana kwa mtaani kwake, kijijini kwake na mbali zaidi labda katika kiwilaya wilaya chake pale, na sio zaidi ya hapo, unless yani ilitokea tu yani bahati nasibu, bahati chache sana, lakini ilikuwa ni mazingira ya pale pale around. Leo hii wewe unaongea hii video, unaangalia hii video, na uhakika wachache sana wanaoangalia hii video wapo Morogoro. Mimi niko hapa Morogoro.
Najua wengi kwa takwimu zinavyonionyesha mpo maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, mpo maeneo mbalimbali duniani, Marekani, UK, UAE, nchi za Kiarabu, wote wote, South Africa, wote mnafuatilia hizi video. Kwa hiyo babu yangu miaka hiyo alikuwa hana access ya kitu kama hiki hapa, kwamba anaweza akakaa pale nyumbani pale Bukoba akacheza cheza na kile kipaji chake cha kucheza, akaonwa na mpaka mtu wa Marekani, akaonwa mpaka na mtu aliye China, mpaka mtu aliye Urusi na kitu kama hicho. Sasa sisi, mimi na wewe, tunaishi katika ulimwengu na dunia hii leo hii. Leo hii wewe na kipaji chako unaweza ukaamua kwamba ukinoe, ukiendeleze na ufikishe hiki kipaji chako kwa watu mbalimbali popote pale walipo duniani bila gharama yoyote ile ya ziada, bila kutumia nguvu kubwa sana. Ni kwa kutumia tu simu yako na mtandao wa internet. Sasa swali ninalokuja nalo kwako siku ya leo ni kwa namna gani unaitumia intaneti katika mfumo kama huo? Ni kwa namna gani unaitumia? Sasa hili swali linapaswa kutafakarisha sana. Unapaswa kutafakari sana kuhusu hili kwamba pengine huu mtandao, pengine hii intaneti umekuwa hauitumii vizuri sana, lakini sasa unahitaji kuanza kuitumia vizuri. Anza kuitumia vizuri, kwa sababu kadri utakavyokuwa ukizidi kuitumia vizuri ndivyo ambavyo itaweza kuzidi kukupa matokeo mazuri zaidi. Kuna vitu zaidi ya 1000 ambavyo unaweza kufanya kwa mtandao wa internet. Unaweza kuangalia sijui TikTok, sijui Instagram, sijui Facebook. Unaweza kufanyaje, lakini kuna mambo ya msingi sana ambayo nakutaka wewe uanze kuyafanyia kazi. Moja, weka biashara yako mtandaoni. Fanya ufanyavyo, weka biashara yako mtandaoni. Kuwa na blog, kuwa na pages kwenye mitandao ya kijamii, weka biashara yako mtandaoni. Yaani usikubali katika ulimwengu wa leo kuwa na biashara yako haipo mtandaoni. Siku hii, leo hii, kuna mtu sasa hivi anaingia Google anaanza kuandika namna ya kupika chakula kizuri. Wewe unajua na wewe una ujuzi wa kupika, bado hujaweka hicho kitu mtandaoni. Huyu mtu hawezi kujua hicho kitu. Siku hii, leo hii, kuna mtu anaingia Google na kuandika napata wapi mayai. Wewe unayo mayai na bado biashara yako hujaweka mtandaoni. Siku hii, leo hii, sasa hivi kuna mtu anaingia Google anaandika namna ya kuagiza bidhaa China. Wewe umekuwa unaagiza bidhaa China zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10 sasa, lakini bado hujaweza kufanya hilo jambo, kuweza kuwasaidia wengine waweze kufanya hilo. Siku hii, leo hii, kuna mtu anaingia mtandaoni na kuandika namna ya kumpata mwenza bora, namna ya kutunza mahusiano yake, namna ya kulea mtoto, namna ya vitu kibao watu wanatafuta. Wewe una hayo, una hivyo viujuzi, unayo maujuzi, wewe una hayo maarifa, wewe una hivyo vitu. Weka kipaji chako, weka biashara yako mtandaoni. Hilo jambo la kwanza, anza kuifanyia kazi leo hii. Jambo la pili, fungua pages kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, sijui wapi. Fungua pages, kuwa nazo na post mara kwa mara. Na hili linafanya kazi kwa aina yoyote ile ya kitu ambacho unafanya, iwe ni uwekezaji, iwe ni biashara, iwe ni kipaji, iwe ni nini. Yaani hamna namna ambavyo unaweza kuepuka mtandao. Katika ulimwengu wa leo, mtandao umekuwa ni sehemu yetu. Mtandao ni kitu muhimu sana ambacho sisi wenyewe, mimi, wewe na mtu mwingine yeyote anahitaji kukikumbatia. Hatuna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukakikwepa. Kwa hiyo Tuutumie vizuri, tuutumie vizuri. Kitu cha tatu na kitu kingine ninachotaka uanze kutumia mtandao, anza kutumia mtandao kujifunza vitu chanya, vitu ambavyo vitakupeleka wewe kwenye kufanikisha malengo na ndoto zako kubwa ulizonazo. Achana kabisa na vitu vingine vyote ambavyo vinakutoa kwenye malengo, ndoto na mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe umeplan kuyafanya. Anza kufanyia kazi, kujifunza yale tu yanayokupeleka kwenye malengo na ndoto zako tu. Na labda tukurudishe kidogo miaka hiyo chuoni, tulipokuwa chuoni. Moja ya kitu muhimu sana au kitu cha kipekee au kitu cha tofauti tulichokuwa tunakutana nacho kwamba tunaingia darasani, profesa anafundisha, dokta anafundisha, halafu huelewi. Yaani amefundisha sijui masaa mawili, unatoka da, yaani profesa amefundisha mambo mazuri, lakini umetoka kapa, yaani da, huelewi. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo mtandao ndio ulikuwa option pekee ya kuitumia. Na tunafanyaje? Naingia YouTube. By the way, YouTube ni moja best platforms ambazo unaweza ukaitumia kuweza kujifunza kitu chochote kile unachokitaka. Kwa hiyo tunaingia YouTube, nakumbuka moja ya topic moja, sijui ilikuwa topic gani ile, ilikuwa ni masuala ya genetics nakumbuka. Yaani profesa pale aliniacha mbali sana. Lakini nilitumia YouTube mwanzo mwisho kwenye kozi yake. Kana jifunza, kana jifunza, kana jifunza mpaka nikaweza kuelewa kila nilichokuwa nikihitaji kukielewa. Sasa hii maana yake nini? Maana yake utumie mtandao wa internet kujifunza, na una mambo mengi, una mambo mazuri ambayo unaweza kujifunza. Una hiyo simu yako, una internet, vitumie vizuri, vitumie kujifunza. Na hasa nataka sio ujifunze kila kitu, nataka uconcentrate zaidi kujifunza kwenye masuala yafuatayo. Moja ni masuala ya maendeleo binafsi, mbili ni masuala ya biashara, na tatu ni kuhusiana na hasa mauzo kama uko kwenye biashara, namna ya kulevel up mauzo, na jifunze pia njia bora za kutumia mtandao. Inasikitisha kukuta kwamba katika ulimwengu wa leo bado watu wanautumia mtandao vibaya sana. Watu wanafuatilia maisha ya watu wengine, watu wanafuatilia umbea, mpaka nadhani kuna kipindi fulani kulikuwa kuna apps bado ipo, app ya umbea, ambapo ile app nadhani mwaka gani ile ilikuwa released, ndani ya wiki moja ilipata download zaidi ya milioni, kuonyesha kwa namna gani asilimia kubwa zaidi ya watu wanafuatilia umbea. Lakini sikiliza, kama unataka kupata matokeo ya tofauti, lazima uwe tayari kufanya vitu vya tofauti na watu wengi wanavyofanya. Kuna picha moja mtandaoni huwa inasambaa sana, inaonyesha kuna free wifi na free bookshop. Yaani kuna kitabu, kuna sehemu kuna vitabu vya bure, free library, na kuna sehemu kuna wifi ya bure kwa ajili ya kuingia kwenye Instagram sijui wapi. Watu kwenye wifi wamejazana, wanapigana vikumbo, alafu kwenye library kuna mhudumu tu, hamna mtu mwingine. Sasa manake nini? Manake kwamba wengi sana vitu ambavyo watu wengi sana wanafanya mara nyingi unakuta kwamba sio sahihi. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu ambavyo kwa mfano watu wengi wanafuatilia umbea, lakini fuatilia ni matokeo gani ya tofauti ambayo hao watu wanazalisha, utakuta kwamba hamna. Sasa ninachohitaji na ninachotaka uondoke nacho, ujumbe mkubwa ninaotaka nikuachie siku ya leo ni matumizi sahihi ya mtandao, matumizi sahihi ya hiyo simu yako. Umeshikilia kifaa kikubwa sana hapa duniani, kifaa chenye uwezo wa kubadili maisha yako kama utaanza kukitumia vizuri. Unachotakiwa ni kuanza kukitumia vizuri. Hiki kifaa, na kukumbusha tena, hiki kifaa ni zaidi ya unavyofikiria. Kina uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Ni zaidi ya kupiga simu kama unavyokitumia sasa hivi. Ni zaidi ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuchati kama ambavyo unafanya sasa hivi. Hiki kifaa ni zaidi ya hapo.
Kinaweza kufanya mambo mengi sana. Unachotakiwa, anza kukitumia vizuri na anza kukitumia kwa manufaa. Unaweza ukafanya mengi sana kwa kutumia kifaa kama utajifunza mbinu nzuri za kuweza kukitumia na kuanza kukitumia. Usikubali hiki kifaa kiteke umakini wako. Usikubali hiki kifaa kichukue muda wako ambao huu muda ungeweza kuutumia kwenye kufanikisha majukumu na kazi zako za msingi sana. Badala yake kitumie wewe kwa manufaa. Badala yake kitumie wewe katika kufanikisha ndoto na malengo yako makubwa. Kama mpaka sasa hivi bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe kwenye hii channel, lakini pia mwalike na rafiki yako ili na yeye awe sehemu ya jumuiya yetu. Nitaendelea kukuandalia mafunzo mengine mazuri sana ambayo utakuwa ukiyapata hapa kila siku. Kikubwa, endelea kuwepo, endelea kuja ili uweze kujifunza zaidi. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka taasisi ya Songa Mbele. Unaweza kujifunza zaidi kupitia www.songambele.co.tz. Huko kuna mafunzo na makala mbalimbali ambazo ninaandika kwa ajili yako karibia kila siku. Nenda huko jifunze kupitia hizo makala. Mpaka wakati mwingine, asante sana. Tukutane kesho kwenye somo na kipindi kingine. Kila la heri.